Naitwa Amina Mohamed, mfanyabiashara Darajani Matunda.
Sawa. Baadhi ya wakina mama walikuwa wanalalamika kwamba bwana wenyewe ndo wanabeba majukumu mengi ya kifamilia, kusapoti familia. Wakati huo wanaume ni kama vile wamerudisha mguu nyuma. Hii unaizungumziaje?
Ni kweli changamoto sasa hivi nyingi, wanawake ndio wanabeba majukumu. Mashuleni tunaitwa wazazi wa kike, wanaume hawaonekani. Tatizo lolote, sijui ada, sijui vitu gani shuleni, madaftari ni wanawake, wanaume hawaonekani. Umeshaona majukumu ya ndani tunapambana ni wanawake. Kuja kuangalia masokoni kote wanapambana asubuhi ni wanawake. Wabeba mizigo sasa hivi ni wanawake, mpaka kahawa sasa hivi wanauza wanawake. Wanaume hawaonekani. Jibu anasema wanaume ni wachache, wanawake ni wengi.
Wanasema Kigoma wanaume ni wachache, wanawake ni wengi.
Wanawake ni wengi. Umeshaona? Kwa hiyo majukumu mengi tunapambana ni wanawake. La kwangu ni hilo.
Kwa nini sasa waende kwenye makahawa? Kwa nini usiseme makahawa?
Kahawa si ndio mwanaume mwenyewe ndo unampa mwanamke, unampa hela kahawa.
Yaani mnapambana huko afu mnaenda kumpa baba hela ya kahawa.
Wanawapa ile sio kuridhika. Umeshaona? Mtoto katoka shule anamlilia mama njaa inauma, amfuati baba. Baba haonekani.
Yupo kwenye kahawa.
Na woko na wewe na 2000 yako mkononi, mwanao anasikia njaa, unaweza kutoa.
Sasa maiki.
Ndio.
Mwanaume lazima asitoe, kile mzazi unaambiwa mtoto nani, mzazi wa kike ndio majukumu yote huko wa kiume. Umeshaona? Changamoto yangu ndio hiyo.
Kwa hiyo mkishatafuta mnaenda kuwapa baba wakanywe kahawa, wakanywe pombe.
Basi unatafuta unampa, anaweza kaja akachukua.
Akaiba.
Wengi ndio hivyo.
Kwa Kigoma ni jadi yetu, kwa sababu wanaume ni wachache sana Kigoma wanaofanya biashara au wanaofanya kazi. Walio wengi wanashinda, hata ukienda pale mwangu nakuta ni masaa 24 ni kunywa tu nani pombe au kahawa. Tunaohangaika wakina mama ni sisi tu. Ni wachache kabisa wanaume wanaojua umuhimu wa wakina mama au watoto wao. Walio wengi Kigoma, yani watoto wamehangaika sana.
Kwa sababu ya kina baba kutokutimiza majukumu. Unadhani kwa nini inakuwa hivyo mama? Umesema ni kwa Kigoma ni jadi yenu. Unadhani kwa nini wanaume wa Kigoma wamekuwa nyuma sana kwenye kutimiza majukumu yao katika familia?
Hayo sasa mimi siwezi kujua kwa sababu yani kiangalia wanaume walio wachache Kigoma, anayejua nani ubora wa familia yake ni wachache. Hata ukienda tu jioni uende tu ukawahoji kule utakuta wanakunywa kahawa.
Hilo wewe unalizungumziaje?
Hapana, inategemeana. Inategemeana na baba huyo ulionaye ni baba yupi. Sawa. Kuna mwanaume ambaye hajui majukumu yake. Ndio maana mwanamke anajikuta anapambana ili watoto waweze kupata chochote kitu. Lakini wengine sisi wanaume zetu wanatujali. Wenzetu wanaume wanatujali, wanaturuhusu tufanye biashara, tunapambana kusaidiana. Sio kwa ajili ya mwanaume eti kanifanyia, hapana. Inategemeana kwa kweli. Siwezi kuongea eti kwamba wanaume ni wote ni wazuri na wote ni wabaya. Hapana, ila nategemeana.
Lakini wa kwako wewe mzuri.
Wa kwangu mie mzuri.
Anakujali.
Ananijali.
Vipako vya kutosha, unang'ara.
Wow, shavu hili unalionaje?
Asante sana.
Nashukuru Mungu kwa kweli kwa kwangu mimi mashallah.
Hebu mwambie chochote kitu basi.
Nampenda sana mume wangu kokote alipo. Salamu zimfikie Yasini Shabani, nampenda, I love you.
Awe Mr. Yasini. Asante sana bwana.
Haina noma, tuko pamoja.